Nondo za beam. Je, ni nondo zenye ukubwa gani zinazotakiwa nitumie kwenye beam? Inaeleweka kuwa zege ina nguvu katika mgandamizo, lakini ni dhaifu katika uvutano. Kwa hiyo ni lazima kuweka nondo chini ya beam. Idadi na unene wa nondo hutegemeana na unene wa beam, lakini inashauriwa kuwa nondo zisiwe chini ya milimita 12. Usitumie nondo zilizo chini ya milimita 12, ila unaweza kutumia nondo kubwa zaidi ya hapo. Pia unaweza kuomba ushauri kutoka kwa wataalamu wa ujenzi ili uweze kupata ushauri kuhusu nondo zinazokufaa kwenye ujenzi wa jengo lako, kwa sababu nondo zipo za aina na unene tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kila nondo inafaa kwenye matumizi. Kuna nyingine hazifai kwenye matumizi, kama zile nondo ambazo ni nyembamba zaidi zenye unene chini ya milimita 12 hazifai kwenye matumizi ya beam, kwa sababu kumbuka, ukishamwaga beam lazima kuna mzigo unafuata juu ya beam. Kwa hiyo zikiwa nondo nyembamba, basi hazitaweza kushikilia ipasavyo ule mzigo unaokuwa imeubeba. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kufuatilia YouTube ya Mjenzi wa Nyumba ili uwe miongoni mwa watu wanaoendelea kupata elimu zangu kila ninapozirusha. Karibu sana na asante sana kwa kunisikiliza.